Watu wana siri kweli kweli. Kuna mambo ambayo yanaendelea nje ya pazia, lakini hayaweki wazi. Lakini shughuli yetu ni kuendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea ndani ya soka letu la Tanzania. Tunafahamu mahaba ya Feitoto na klabu ya Yanga hayapo kabisa, lakini bado Yanga wanamwambia kwamba yeye ni muhimu ndani ya kikosi hicho, inabidi arejee aendelee kucheza kama kawaida. Sasa kunani kuhusiana na usajili wa Feitoto? Inaelezwa kwamba Feitoto ameonekana akiwa na Mo Dewji. Nini haswa ambacho wanakizungumza? Nini haswa ambacho kinaendelea? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku chache zilizopita kwa upande wa klabu ya Yanga walimuingizia mshahara kama kawaida kiungo wao Feitoto ambaye tunafahamu awali aliweza kutuma barua ya kutaka kuvunja mkataba huo na kuwarejeshea fedha, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga walichokifanya fedha zake wakamrejeshea na akamwambia kwamba bado ana mkataba wa miaka 2. Swala hilo tuliona namna ambavyo linafika mpaka TFF. Baada ya swala hilo kufika TFF, kwa upande wa TFF wakamwamuru Feitoto arejee ndani ya klabu ya Yanga kama kawaida. Lakini kuhusiana na swala hilo kwa upande wa Feitoto akaligomea na kusema kwamba inabidi swala hilo lifuatiliwe tena kwa mara ya pili, ya maana kwamba amekata rufaa na swala hilo litasikilizwa tena. Lakini pia kipindi ambacho anakwenda kuvunja mkataba mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni kwamba mchezaji huyo anakwenda kujiunga na klabu ya Azam, lakini swala hilo linaonekana halipo na Azam wanaonekana kwamba hawapo kabisa. Stori za ndani kabisa ni kwamba Mo Dewji pamoja na Feitoto, tunafahamu Mo Dewji ni rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba, hivyo Mo Dewji ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa kwa upande wa Feitoto ili aweze kusaini ndani ya klabu ya Simba, ili swala hilo litakapomalizika basi wampe mkataba mnono na mshahara ambao anauhitaji. Inataarifiwa kwamba kwa upande wa Mo Dewji amemwambia Feitoto kwamba atapata mshahara wa milioni 18 na si mshahara wa milioni 16 kama ambao ulikuwa unataja kwamba huenda angejiunga na klabu ya Azam. Kwa hiyo swala hilo linaonekana kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaendelea kumshawishi Feitoto, na upande wa klabu ya Yanga inafahamika kwamba wanalifahamu vizuri swala hilo la Feitoto kwamba haelekei ndani ya klabu ya Azam, bali pia kwenye swala hilo klabu ya Simba nao wamo. Kwa hiyo kama wamo, ya maana kwamba popote pale anaweza akaelekea. Kwa hiyo tayari swala hilo kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga wamelifahamu kwamba Feitoto amekutana na Mo Dewji kisiri na haishi Zanzibar kama ambavyo inafahamika. Kwa sasa yuko sehemu ambayo ni ya kipekee zaidi, na masuala yote hayo inafahamika kwamba anayefanya ni Mo Dewji. Hizo ni stori ambazo zinaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Swala hili limekuwa ni gumu, lakini tunaweza kusema kwamba tuendelee kusubiri tuone nini haswa na nini hatima ya hiki ambacho kinaendelea.